Wazazi wangu walionipa, ninaitwa Roda Alexander. Mimi mzaliwa wa Kagunga vijijini.
Kagunga. Kwa hapa unaishi wapi?
Mimi naishi Katubuka.
Katubuka.
Ndio.
Ni mshirika hapa, tuendelee.
Mimi ni mshirika wa hapa.
Una muda gani hapa kanisani?
Hapa nina muda kama miaka 3.
3.
Okay.
Kwa hii semina ulisikiaje? Ulikuwepo kanisani ukasikia matangazo kanisani au ulikuwa uko nje?
Hapana. Mimi afya yangu nilikuwa sijiwezi hata kufika hapa. Mungu akinipa kachansi ninakuja. Kwa miezi miwili kuja mara moja au mara mbili. Nimekaa semina ya kwanza, siku ya kwanza sikufika. Mwanangu akaniambia, mama, kuna semina kanisani. Mbona leo najisikia kwenda? Lakini nasikia afya yangu sio nzuri. Nikasema, shetani uliyenishikilia achia. Nikasikia hiyo semina. Nikatoka pale nyumbani nikamwambia mwanangu nipelekee maji. Kanipelekea maji nikanawa. Kabla ya kuja kanisani nilikuwa nimemaliza siku 3 ya maombi ya kufunga na kuomba ya binafsi. Naona nimefika mwisho sasa kama wa kuchoka. Nikasema, Mungu, nahitaji unipe nguvu nifike na mimi kusikia semina hiyo. Na kweli nilikuja taratibu. Nikiwa ilikuwa siku ya pili.
Lini?
Siku ya pili ndio nilifika, siku ya Ijumaa. Namshukuru Mungu. Nikaja, nimefika hapo. Nimekaa nataka kukaa, mwili ukakataa. Ukakataa, nikalazimisha kwa maumivu makali.
Na mwili ulikuwa unakusumbua eneo gani pengine?
Yaani nizungumze mwili mzima.
Ilikuwa unakusumbua
Yalikuwa ni maumivu makali.
maumivu tu.
Maumivu tu kasoro kichwa. Kuanzia
Na hiyo shida ilitokea vipi?
hiyo shida, namshukuru Mungu, hiyo shida imetokea nikiwa na mtoto wangu wa kwanza. Mimba ya miezi 4. Ile mimba nilikuwa ninakamatwa kama kitu kinapumua kwenye uti wa mgongo. Najua watu wanasema huenda ni mgongo, ni mshipa huo. Basi ukipumua mimi nainama. Nainama chini na ile mimba yangu mpaka chini, kitakapoachia narudi kuinuka. Nikasema, Mungu wangu, mbona mme wangu mimi napata tatizo ile? Anasema nashangaa, tunamuomba Mungu, tunamuita Mungu. Na hapo tuko ugenini, maeneo ya Kasulu kijijini Murufiti.
Wapi?
Basi nimekaa hapo nikasema, Mungu nahitaji unitetee. Nimekaa miezi 7 hoi lile tatizo. Nikasema, Mungu, mimi sijui uchungu, kuna nini hiki kitu? Nikamwambia bi mkubwa wangu, Mama Mili mkubwa, nikasema, dada, hili tatizo ni tatizo gani? Akasema ni kimshipa. Alikuwa ni muha,
Na umesema wakati ule ulikuwa na mjamzito.
nilikuwa mjamzito. Imeenda miezi 8, 9, Mungu akanisaidia ikaanza damu. Mume wangu yuko kanisani, nikatuma ujumbe. Bi mkubwa wangu akaenda akamwambia shemeji yake, mume wake. Shemeji akaja akasema ngoja tukamwambie. Wakaenda kanisani. Mtumishi wa Mungu, mke wako kule anatokwa na damu. Akawaambia wazee wa kanisa, wakaja haraka sana mpaka pale nyumbani. Wakaleta dokta mmoja, akaja akanipima akasema hii tayari ni njia ya kujifungua. Namshukuru Mungu, nilitoka pale na watumishi wa Mungu mpaka Kabanga. Nilipofika pale ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi, Jumatano usiku saa 2, Bwana akanipa mtoto wa kike. Nimetoka hapo, lile tatizo liko pale pale. Nimebeba mimba ya pili. Nilivyobeba mimba ya pili huo mwaka kama siukumbuki.
Mwaka gani huo? Kama miaka mingapi kipindi ya nyuma?
Nikizungumza kipindi kile nimezaa mtoto wangu wa kwanza ilikuwa 2000.
Ni kama miaka mingapi?
Nimesahau mtumishi wa Mungu.
2009 umesema?
Mwanangu ana miaka 20 sasa hivi.
Kwa ni muda mrefu.
Ndiyo, ni muda mrefu, ana miaka 20. Namshukuru Mungu, ndio binti yangu huyo amepita. Basi nikaendelea, mimba ya pili ikaingia. Shida kweli, lakini Bwana kanitetea, kanivusha. Nikajifungua salama. Ilitokea tena damu, nikajifungua salama.
Huyo binti ana miaka mingapi sasa?
Ana miaka 20 yule pale.
Miaka 20. Kwa hiyo toka mimba yake ya miaka 20 mpaka hivi.
Mpaka hivi shida.
Shida inakusumbua.
Nikabeba mimba ya tatu. Ile mimba ya tatu ikawa shida kweli, shida kweli.
Mimi
Hiyo shida ilikuwa inajirudia ile ile.
shida ni shida nilikuwa naiona kweli, tatizo linajirudia. Baadaye Mungu hatupi mja wake. Mungu akasema na watu. Alivyosema na watu, mama mmoja akaja kanisani kutoka kwetu kanisani, kanisa la Kaguruka kijijini nilipokuwa ninaabudu. Akaja akatamka, mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja, nimetumwa ujumbe na Mungu. Mungu anakupenda na anakujua. Mama, nimeona siku ya kujifungua kwako kutakuwa na umauti. Baba anasema mimba ya tatu.
Mimba ngapi sasa hiyo? Tatu.
Mwanangu anaitwa Alexander Elias. Mimba ya tatu. Akasema Mungu amenituma kwako ufunge maombi masaa 12, usile usinywe. Hapo nina mimba ya miezi 7. Mimi nilipokuja hapa nimefika, nilisema Bwana usiniache. Nimeteseka muda mrefu, miaka mingi. Baba, niko katika uwepo wako na unanituma niombee wagonjwa, nisijiombee mimi. Nahitaji Mungu nikuone. Umenipeleka kwenye mahospitali, nimeenda Itigi Muhimbili. Mungu, nimekuona kwa jinsi ya pekee, hukuniacha katika maumivu yale. Nimekuja, nimerudi. Wazungu wamesema mama, nikiwa na mama yangu mzazi, mtoto wako asifanye kazi yoyote ile, asiingie jikoni, kazi yake ni kula na kulala. Nilisikia maumivu makali sana. Nikasema Mungu, sintokuacha, sintokuacha Baba, hata kama niteseke kiasi gani, nitakuwa pamoja na wewe. Kweli Mungu akasikia maombi yangu. Tarehe ile, tarehe 2, siku ya Ijumaa, nikamuona Mungu wa pekee sana, Mungu wa ajabu sana. Mimi nimekaa nikasema, Baba, nahitaji nikuone. Nimetoka na maumivu mengi nyumbani, nahitaji Mungu nifungue. Nilipozama katika maombi, alipotamka maneno ya Mungu akisema semeni amina, na kwanza amina, hawajasema amina, mimi niko amina. Hakuombea wagonjwa, bali nilisikia uwepo wa Bwana unaniambia fungua moyo wako. Nikajisikia nguvu ya ajabu, nikafungua uwepo, nikafungua moyo wangu. Alipoingia kuomba na mimi niko naye, nikafungua, nikaomba, nikaomba, nikamuona Mungu wa pekee. Huribosika narabosika, hurikasika narabosika. Mungu wa ajabu, nikamuona akashuka pembeni ya dirisha. Mungu wangu mzuri sana, mzuri sana. Kwenye uso ninamwangalia, nikafumba kama jicho moja linashindwa hata kumtazama. Nikaangalia, nikasikia, Roda, leo ni siku yako ya kulia. Leo ni siku yako ya kufutwa machozi. Nikasema amina, amina. Ile kusema amina, akaja akanikumbatia. Alivyonikumbatia sikuona kama ana mabawa, bali nilipoona anachanua nakuja kunikumbatia, nikaona mabawa meupe. Akawa ananigusa katika viungo vyangu, sehemu za mgongoni, kanigusa, amenishikilia na mimi nikamshikilia, nikamng'ang'ana, nikatamani asinitokeko, nikae naye mpaka watu wamuone. Nikaona bawa moja likachanua, likanifuta machozi, kanifuta machozi. Nimekuponya. Bwana amesikia maombi yangu.
Sasa katika maono hayo
Katika maono hayo nikasikia pale alipokuwa ananipangusa, nasikia katika viuno vyangu na kwenye miguu pamejaa uzito. Sijui niseme ni uzito gani. Niliona kama ulimwengu mzima umeniangukia. Nikapiga kelele kwa maumivu makali niliyokuwa nayasikia. Baadaye nikasikia yanafyatuka, yakateleza kama mtu yule amevua soksi kwa haraka. Nikasikia uhuru pale kwenye kiti nilipokuwa nimekaa. Nikajinyonga, nikajinyonga, nikasema Yesu, uhimidiwe, umesikia maombi yangu. Baadaye akanipa ujumbe, akaniambia funga siku 3, hata kama umefunga siku 3, Funga maombi, ingia mlimani siku 3 bila kunywa, bila kunywa, bila kula. Kasema amina, niko tayari.
Ile ni Ijumaa sasa.
Chuma hiyo.
Sawa. Naona una furaha kweli mama, na hatuwezi kumaliza kweli kwa hali ninayoiona ni Bwana amekufanyia kitu cha nani, maumivu ya kansa.
Amina, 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 amina. Kansa ya uzazi, kiuno kukreki, tatizo la figo. Nikaambiwa siwezi, nikatolewa figo, nikachukuliwa la figo la mtu mwingine kuingiza katika mwili wangu. Nitakwenda na viungo alivyonipa Bwana.
Na labda huko hospitali ulipoenda una dokumenti zozote pengine unaweza ambazo kwa nazo
Okay, ninazo.
ambazo walikuandikia na
Walinipa zingine zilibaki Muhimbili, nilizisahau. Ila za Mwananyamala ninazo.
baadaye unaweza kalileta.
Amina,
Sawa, ukiwa kama mama sasa ambaye uko kanisani, na tunao mama wengi ambao mara nyingi wanapata shida kama hivyo wao kanisani, lakini wakati wa Bwana unakuwa bado hujafika.
amina,
Kama hivi unaona semina hii imetokea, una ushauri gani kama mtumishi ambaye kanisani kwa mtu ambaye pengine amekata tamaa na shida alionayo, lakini kumbe Mungu wakati wake bado?
amina. Oh, amina,
Wewe unaona shida yako miaka 20 hiyo, lakini Bwana anakuja kutendea leo, lakini ulivumilia.
amina, amina, amina.
Ushauri wako ni upi kama mtumishi?
Ushauri wangu, ninawashauri watumishi wa Mungu waliomo katika hekalu la Bwana, wanayemjua Mungu aliyewakomboa, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Ninawaambia usihangaike, mshikilie Mungu aliyekufinyanga katika tumbo la mama yako akakuweka duniani. Huyu aliyekupa pumzi, unatembea, unaamka ukiwa mzima, hata ukiwa na shida, mtegemee Mungu. Ipo siku Bwana atakufungua kwa wakati wake. Amina.